Na mambo ni moto kwelikweli mara baada ya kushuhudia michezo kadhaa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini nikukumbushe tu kwamba Tanzania imeweza kuwa nchi pekee ambayo imefanikisha kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba lakini pia na Young Africans ambao wamefuzu katika hatua ya makundi. Karibu tuweze kuangazia safari ya Young Africans katika makundi, lakini pia safari ya Simba katika makundi. Nani alikuwa katika kundi ambalo ni jepesi, ilikuwa na uangalau nasema hivyo, lakini pia uwezekano ni nani anaweza kutana na Young Africans pamoja na Simba kunako hatua ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa tayari hatua ya makundi tayari imeshatamatika. Michezo tukishuhudia Young Africans mchezo wa mwisho akicheza na National Al Ahly pale Cairo, lakini pia Simba akicheza na Jwaneng Galaxy, mchezo ambao aliweza kufuzu katika hatua hiyo ya robo fainali. Nani kukutana na Young Africans katika hatua ya robo fainali na ni nani kukutana na wekundu wa Msimbazi katika hatua ya robo fainali ya michuano hii barani Afrika, ikiwa ni mara tano mfululizo Simba wanafuzu katika hatua hii. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi hapa Benito Misana ambaye tutaenda kuangazia kile ambacho tumekishuhudia kunako michuano hii mikubwa barani Afrika. Beni, tumeweza kushuhudia mbilinge mbilinge za hatua ya makundi kunako michuano hii mikubwa barani Afrika ya CAF Champions League.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi, habari njema kwa Tanzania ni kwamba tumeshuhudia Tanzania ikiwa nchi pekee ya kuweza kufanikisha kupeleka timu mbili katika hatua ya makundi, Yanga akitangulia kufuzu, lakini pia Simba akafuzu katika mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao waliibuka na ushindi wa goli 6-0, kichapo kizito kwelikweli. Hebu tuangazie Simba na Yanga, ni nani ambaye alikuwa kwenye kundi ambayo pengine lilikuwa na wafadhali au ahueni ambao pengine imechagiza kufanya kile ambacho kimefanyika mpaka kufuzu katika hatua hii. Lakini pia tutaenda mbali zaidi tuangalie uwezekano wa timu za Simba na Yanga zinaweza kukutana nani katika hatua ya robo fainali. Tuanzie hapo.
Kwa makundi yote mi nadhani binafsi hakuna kundi ambalo lilikuwa ni kundi gumu. Kila kundi lilikuwa ni kundi ambalo lina ushindani wake. Ukitazama kundi A ambako kulikuwa na Mamelodi Sundowns, kulikuwa na TP Mazembe, Mazembe pamoja na Pyramid.
TP Englebert Mazembe na Pyramid.
Miongoni mwa kundi ambalo lilikuwa ni kundi gumu vile vile. Utazama kundi B ambapo kulikuwa na kundi Simba, kulikuwa na ASEC Mimosa, kulikuwa na kundi kuna nani Wydad Casablanca pamoja na Jwaneng Galaxy.
Naam.
Ni kundi ambalo lilihitaji mchezo wa mwisho ili kufahamu nani anaweza akatinga hatua ya robo finali. Tazama kundi C ni kundi ambalo lilikuwa na Petro Atletico, ilikuwa Etoile du Sahel, ilikuwa Esperance ni Tunis, na ni kundi ambalo lilikuwa na El Hilal, yes, sikosei, kundi ya kundi C.
Naam. Di Tunis. Ilikuwa na Al Hilal ndio.
Kundi D unaona ni kundi ambalo lilikuwa na Young Africans, lilikuwa na National Al Ahly, lilikuwa na Medeama, CR Belouizdad.
National Ali, Medeama pamoja na CR Belouizdad.
Na kundi la Yanga nadhani ndio kundi ambalo kidogo lilikuwa na kambale wengi, kumaanisha kwamba kila mtu alikuwa na ndevu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye lile kundi D ni kundi ambalo kila timu ilikuwa ni bingwa wa taifa lake.
Okay.
Simeona. Unazungumza Al Ahly, wao walikuwa ni mabingwa wa Misri.
Wa Misri.
Ya, unazungumza nani Medeama walikuwa ni mabingwa wa Ghana.
Wa Ghana.
Unazungumza CR Belouizdad, hao ni mabingwa wa ligi kuu Algeria mara tatu mfululizo. Simeona.
Okay, naam.
Unazungumza Young Africans mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo. Simeona. Maana yake ni kwamba ni kundi ambalo lilikuwa kidogo ni shindani zaidi ambayo kulingana na renki ya hizi ligi zao namna zilivyo. Ukizungumza ndani ya top 10 kwenye ligi uwezo ukaiacha ligi ya Tanzania ambayo sasa hivi tunasema ni ligi ya ngapi? Ya sita.
Ya sita kwa ubora barani Afrika.
Ukizungumza ligi ya kwanza kwa bora barani Afrika, uwezi ukaacha kuitaja ligi ya Misri. Algeria vile vile ni miongoni mwa ligi ambazo zinaunda ile top 5. Umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona kwamba ni kundi gani lilivyokuwa gumu, lakini kwenye mizania hiyo tunarudi tukirudi kwenye kundi la Simba, Simba wenyewe walikuwa na kundi gumu.
Naam.
Kizungumza kundi timu kama klabu kama Wydad Casablanca, hao ni mabingwa yes mara mbili kwa michuano hii, umeona?
Naam. Lakini pia ni finalist wa African Super League,
Na finalist wa Super League, nani mbali na hapo ni finalist wa msimu uliopita wa kombe hili CAF Champions League, umeona?
wa CAF Champions League.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona kwamba ni kundi ambalo lenyewe lilikuwa ni la kibabe, japokuwa kulikuwa na timu ambayo kidogo ilikuwa inaonekana kama ni sehemu ya kwenda kugawa point.
Okay.
Umeona kwamba ASEC Mimosa ambaye hakutarajiwa kwamba anaweza akaongoza kundi kwa sababu msimu uliopita alishatoa nusu finali kwenye michuano ya nini ya shirikisho.
Naam. Ya shirikisho.
Anakuja huku pengine anaweza akawa anaenda kujitafuta kama ilivyokuwa kwa upande wa upande mwingine kwa nani Miss nani Pyramid, labda ilivyokuwa kwa upande wa Nouadhibou, timu ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni sehemu ya kuja kugawa point, kumbe ni timu ambazo zilikuwa zishaandaa nini ushindani. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona makundi yote yalikuwa ni makundi ni kundi ambalo lilikuwa na ugumu wake.
Naam.
Yaani ukizungumza scenario moja moja unaweza ukaona ugumu uko wapi.
Naam.
Kwa zungumza Simba kwenye kundi lake, na yeye alikuwa anatafuta finali, robo finali ya tatu kwenye robo finali ya nne kwenye michuano ya klabu bingwa. Kiacha ile ya shirikisho, alikuwa anatafuta robo finali ya nne kwenye michuano hii.
Ya nne, ya tano. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kumbe ni giant walikuwa wamekutana.
Naam.
Na surprise mimi kwenye kundi alikuwa ni kwenye makundi yote timu ambayo ilikuwa ni surprise mimi kwangu mimi binafsi ni ASEC Mimosa ndio alikuwa ni surprise kwenye hatua hii ya makundi. Sikutegemea kwamba wanaweza kaongoza kundi kwa na wakafuzu mapema kwa nanili kwa point zile pale.
Na wakaongoza kundi.
Ya, na wakaongoza kundi. Na mtu mwingine binafsi alikuwa ni surprise pengine kwenye makundi alikuwa ni Petro Atletico di Luanda, kwamba imefuzu pasipo kuruhusu goli wala kufungwa.
Timu pekee ambayo imefuzu pasipo kuruhusu goli wala kufungwa.
Ya, ukitazama ni timu shindani, ukitazama TFL namna yao, nimewatazama kuanzia FL namna ambavyo wanashindana, inaonekana kama uwekezaji wao kulikuwa na kitu wanakitafuta. Petro Atletico miongoni mwa rais wao alishawahi kuzungumza kama unahitaji kutawala soka la Afrika lazima uwe na uwekezaji usiopungua chini ya bilioni 20 kwenye klabu yako kwa msimu, unaweza ukatawala soka la Afrika.
Naam. La Afrika.
Umeona? Kwa hiyo labda ile safari ambayo rais wao alizungumza ndio itakuwa imeshaanzia hapa ambapo wamefika hatua ya robo finali. Pengine labda inaweza kaanza, lakini subiri tuone hatua ya robo finali wao watakuja kwa ushindani wa aina gani. Lakini ni miongoni mwa timu ambazo kwa hivi karibuni kutoka Angola zimekuwa zikisumbua. Utawaona Petro Atletico, utaona de Agosto, ile ni Primeiro de Agosto wanakuja wanachomoza, kuna muda wanapoteana, lakini ndio tunasema ushindani namna ulivyo.
Naam.
Kuna mmoja atakuwa up na mwingine atakuwa down.
Hebu tuangazie Beni, kama ilivyo sheria na kanuni ya CAF kwamba timu zilizofuzu katika hatua ya robo fainali, utaratibu ni kwamba timu iliyoshika nafasi katika kundi la kwanza itakutana na timu ambayo imeshika nafasi ya pili katika kundi lingine.
Yeah.
Na hapa tukiangazia makundi yenyewe, kundi A ni Mamelodi Sundowns ambaye ameshika nafasi ya kwanza akiwa na alama 13. Mazembe TP ameshika nafasi ya pili. Maana yake TP Mazembe atakutana na mtu aliyeshika nafasi ya kwanza kwenye kundi lingine.
Yeah.
Lakini kundi B, ASEC Mimosa akiwa na alama 11, Simba Sports akiwa na alama 9. Simba atakutana na wa kwanza katika kundi lingine. Huku ASEC naye pia atakutana na mshindi wa pili katika kundi lingine. Na kundi C, Petro Atletico ipo na alama 12 akifuatiwa na Esperance ambaye ana alama 11.
Yeah.
Maana yake Petro Atletico atakutana na mshindi wa pili katika kundi lingine. Hali kadhalika Al Ahly nafasi ya kwanza katika kundi D alama 12, Young Africans nafasi ya pili alama 8.
Yeah.
Tuangalie, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa Young Africans au Simba kucheza na Petro Atletico. Lakini pia kuna uwezekano wa Yanga kucheza na ASEC Mimosa. Mamelodi Sundowns ni timu pekee tatu ambazo Young Africans anaweza kukutana, mmoja wapo lazima kukutana na Young Africans ukiachana na National Ahly ambaye alikuwa kwenye kundi lao. Lakini pia kwa upande wa Simba ana uwezo mkubwa kukutana na National Ahly, Mamelodi pamoja na Petro Atletico.
Yeah.
Atamwepuka ASEC kwa sababu alikuwa kwenye kundi moja.
Kwenye kundi moja.
Hebu tuangazie endapo Young Africans ikutana na mmoja wapo kati ya Mamelodi, ASEC pamoja na Petro Atletico, tunaiona safari yake ikiwa ngumu na au nyepesi kiasi gani Beni katika timu hizi tatu? Tuanze na Young Africans, baadaye tutahamia kwa upande wa Simba.
Itakuwa ni safari ambayo inahitaji maandalizi mengine mapya kwamba vilabu ulivyovitaja kwenye soka la Afrika vimeshawekeza sana. Simeona vina investment kubwa pengine kuliko Young Africans, japokuwa tunasema unaweza ukawa na pesa kidogo lakini ukaishi maisha ya kifalme. Simeona vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kwa Young Africans mi binafsi kati ya Petro Atletico, ASEC Mimosa na Mamelodi Sundowns, kivyovyote vile Yanga inabidi akabiliane tu na anayekuja mbele yake kwa sababu yes.
ASEC Mimosa na Mamelodi Sundowns. Ndio nasema pengine akipata ASEC anaweza tukamwona nusu fainali.
No, anaweza akampata ASEC na penyewe ikawa changamoto, anaweza akampata Mamelodi Sundowns.
Wanamchukulia kama ASEC ndo dhaifu fulani hivyo ambao anaweza kamudu.
Unajua hiyo ni kwamba ni kauli moja ambayo alishawahi kuizungumza Alhaji Ismail Aden Rage, alishawahi kusema kwamba Watanzania wengi tunapenda sana kukimbilia pepo kabla ya kufa. Si umeona kwamba tunapenda sana kuhukumu kitu kabla ya kuonana.
Okay.
Si umeona kabla ya kufanyaje?
Ya kwenda kukabiliana nacho.
Ya kukabiliana nacho Kwanza.
Kwa hiyo kifupi, mimi nadhani kwa hizi timu zote ulizotaja, yeye tunajua namna ambavyo zilivyowekeza, namna ambavyo zinashindana na namna ambavyo Young Africans alikuwa ameshapoteana kwenye michuano hii kwa muda mrefu na sasa hivi ndo amerejea na ushindani wake unaonekana walau kidogo kurudi kwenye ile status ambayo pengine watu wengi walitegemea kwa muda mrefu. Ni Young Africans mwenyewe kujiandaa kisaikolojia na Gamondi nadhani benchi lake la ufundi wako makini kutazama kile ambacho kinaendelea, lakini endapo akikutana lazima hesabu zao ziwe kali sana. Kwa hesabu ziwe kali kwa namna gani? Kwa sababu unfortunately lazima wataanzia ugenini, Wataanzia nyumbani, wataanzia nyumbani.
Wataanzia nyumbani.
Baada ya kuanzia nyumbani sasa
Simba si Simba wala si Yanga, wote wataanzia nyumbani.
Kwa hiyo hesabu zao cha kwanza lazima kama Yanga wanaitaka nusu fainali lazima wapige hesabu za kumaliza mechi wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa na wakienda away wanakwenda kuhitimisha ratiba peke yake.
Kwa kutafuta sare au hata kifungwa anafungwa goli chache.
Kutafuta sare Chache, si umeona? Kama hesabu zao zikiwa bora, mimi huwa naamini sana kwenye preparation, yani maandalizi, kwamba timu yote ambayo inakuwa imejiandaa inakuwa ina access ya kwenda kufanya vizuri endapo ikiwa imejiandaa zaidi ya mpinzani ambaye anakuwa amefanyaje.
Lakini ukiangalia kwa Mamelodi na tuseme na Petro Atletico na Young Africans, unaiona ni timu ambayo Young Africans kama tunaona mojawapo anaweza katoa challenge.
Yaani kifupi kama nilivyosema awali kwamba timu zote mbili zinatoa challenge kwa sababu unazungumza ASEC Mimosa, unamzungumza Petro Atletico, unamzungumza mtu kama Mamelodi Sundowns ambaye ndio bingwa FL. Petro Atletico di Rwanda, huyu ndo alikuwepo ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinashiriki FL iliyopita ambayo ilikuwa inakutanisha nini? Inakutanisha timu vigogo kutoka barani Afrika. Sio, unazungumza ASEC Mimosa ambaye kwenye kundi ndo ameongoza, lakini kwa investment ambayo iko nayo sasa hivi ni timu ambayo ni sumbufu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona Young Africans asubiri tu mpinzani wake anakuwa ni nani, afu aingie kwenye uwanja wa mazoezi, aandae mpango kazi, kwa sababu hatuwezi kuhukumu kwamba labda ameingia yes ataenda kukutana na Mamelodi Sundowns basi ndo Young Africans waogopa wasiende kucheza. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini sana kwenye preparation kwamba endapo ukimuona mpinzani wako ni nani, na kizuri au kibaya zaidi, timu zote mbili wakati draw zinakuwa zinapangwa anakuwa anajua nenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Si umeona? Kwa hiyo kilichopo ni maandalizi. Ndio maana nakwambia kuna historia nyingi sana huku nyuma zilikuwa zishazungumzwa. Unajua kwa mfano msimu uliopita Simba alikwenda hatua ya robo fainali akiwa na alama 6. Mchezo wake wa mwisho anacheza na Horoya hapa anapata ushindi wa magoli 7 kwa 0, ndio ikawa ni tiketi yake ya kwenda hatua nini, hatua robo fainali. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Young Africans anaweza akapangiwa na ASEC Mimosa, Mamelodi Sundowns, Petro Atletico di Rwanda, lakini kitu ambacho kitakuja kutofautisha nani atakwenda hatua ya nusu fainali ni namna ambavyo timu zote mbili zinakuwa zimefanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Vikosi nadhani kila mtu anavijua namna ambavyo vimecheza na kila mtu anametazama hatua ya makundi, lakini uhalisia, historia mpya huwa inaandikwa kulingana na maandalizi. Unaweza ukaniambia kwamba labda unakwenda kuwa bingwa wa FL kwa kutazama rekodi ya nyuma. So unaweza kuwa na historia hiyo, lakini sasa mpinzani wako ama opponent wako ambao unakutana nao kwenye njia zako za kwenda kuwa bingwa ulikuwa ukiwakabili kwa namna gani? Ndio kile tunachokizungumza kwa maandalizi yanaweza kawa. Tazama safari ya Yanga ya msimu uliopita mpaka anacheza hatua ya makundi, safari yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni hesabu bora sana kwenye kundi, anaweza nafasi ya kwanza akapiga mahesabu ya kwenda Rivers, akajaribu kuforce akapata ushindi wa mabao mawili, akaja nyumbani akadraw, maisha yakafanyaje? Yakaenda hatua ya nusu finali, akapiga mahesabu yake dhidi ya Jwaneng Galaxy, kaja hapa kampiga mtu, alafu maisha safari ya kwenda nusu finali ikawa imeanzia hapa. Kwa hiyo kikubwa ni mentality ya nje ya uwanja kwa upande wa viongozi kwamba timu ndio hii hapa, kikubwa kinachotakiwa kuandaliwa ni kwenda hatua ya nusu finali. Je, tunaingiaje? Wachezaji wakoje? Hamasa ipo vipi kuanzia kwa wachezaji mpaka mashabiki? Ndio hicho kitu ambacho lazima kila mtu akifahamu na lazima kila mtu akijue.
Naam, tunapozungumza sasa hivi manake kwa upande wa Simba wao wana uwezekano wa kukutana na Mamelodi pia timu kama Petro de Atletico di Rwanda na National Al Ahly. Wataachana na ASEC kwa sababu tulisema wamemaliza kundi moja Beni. Ukiangalia katika hizo timu tatu, timu pekee ambayo wamekuwa wakicheza nao mara kwa mara ni National Al Ahly. Endapo wakibahatika kukutana na National Al Ahly Beni, tunaweza kusema Simba anaweza kupata ahueni kwa sababu pengine ameshacheza naye mara nyingi, tofauti na Mamelodi na Petro Atletico.
Mamelodi Sundowns ni yes, kukutana na Mamelodi Sundowns, Al Ahly pamoja na Petro Atletico.
Ni nadhani inaweza ikawa ni hesabu nyingine tena kwa Simba kwa sababu ukitazama mtu ambaye walao kidogo mashabiki wa Simba wanaweza kupata nafuu, wanaweza kusema Al Ahly kwa sababu ameshacheza naye mara nyingi sana kwa hapa katikati. Lakini hiyo bado inaweza isiwe sababu endapo Simba akikutana na Al Ahly inaweza ikawa ni hesabu nyingine. Tunafahamu msimu uliopita Ahly anakuwa ni bingwa, lakini hatua ya makundi
Timu inayosifika kubadilika kila hatua.
Kila hatua mpaka Ahly anakuja kutinga hatua ya robo finali kwenye kundi lake. Alisubiri mchezo wake wa mwisho kati ya Al Hilal na Mamelodi Sundowns. Namna gani ilivyokuwa, Mamelodi Sundowns anakwenda kule, Al Hilal analazimisha sare, Al Ahly anapita, anakuwa anaenda nini hatua ya robo finali. Si umeona? Anakwenda hatua ya robo finali, spirit ya pambanaji inabadilika, Al Ahly anakwenda kucheza finali. Si umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona namna gani ambavyo timu zote mbili zinahitaji yani kifupi timu zote mbili zinahitaji kupokea kile watakachokipata, alafu waende wakifanyie kazi viongozi na benchi la ufundi. Inawezekana ni aweni kwamba unaweza kukutana Al Ahly ambayo tunafahamu hatua ya robo finali anaweza ni timu ambayo inakuwa imebadilika kabisa, lakini ikitokea labda akakutana na Mamelodi Sundowns, ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana. Siku moja tunazungumza hapa gharama ya wachezaji waliopo nao sasa hivi kuna mchezaji unakuta alikuwa ana mchezaji wa bilioni 3, bilioni 4. Umeona ni kitu ni simple, lakini na namna ambavyo wao wamejituni sasa hivi ni kama wanataka kurejea kwenye ufalme wao ambao walikuwepo nao toka msimu 2015 ambao walikuwa ni ndo mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona bado ni timu ngumu sana. Petro Atletico de Luanda tumezungumza hapa, miongoni mwa vilabu ambavyo viongozi wao
wameimarika kuanzia kiuchumi.
Kiuchumi, hata ukiangalia namna ambavyo wanacheza mpira ambao ni una asili ya Kireno, yani wanashambulia sana. Simeona yani kushambulia, yani timu yao timu yani kama imeundwa kiufupi kwamba inashindana. Kwa hiyo mimi nadhani Simba akae attention na penyewe vile vile kwamba chochote kinaweza kuja kikatokea. Na uzuri Simba na wachezaji ambao ni very experienced player kwamba wanapokutana timu kubwa na wenyewe wanabadilika kulingana na nini? Kulingana na mabadiliko, kwamba Simba wana wachezaji ambao kifupi mimi napenda sana kuwaita wana miemko, kwamba wanapokutana timu kubwa wanacheza kikubwa, wanakutana na timu ambazo tunasema ni mid table team au timu ndogo wanacheza vile vile wanavyofanyaje, wanavyocheza. Na bahati nzuri au bahati mbaya, Simba wanao kocha mzuri ambaye ameshashiriki mataji haya mara nyingi zaidi, kwamba Abdullah Benchika ambaye na yeye anaweza akawa ni msaada mkubwa sana kwa upande wa Simba, kwa sababu anajua namna ya kucheza hizi Yes, anajua namna ambavyo unatakiwa ujiandae unavyokuwa umepangwa na timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly pamoja na Petro Atletico di Luanda.
Hizi game. Okay. Tulikuwa tukiangazia safari ya Simba katika makundi mpaka kufuzu hatua ya robo fainali pamoja na klabu ya Young Africans pia ambao nao pia wameshafuzu hatua ya robo fainali. Sasa atakuwa na nani? Ni kati uwezekano wa timu za Simba na Yanga kukutana na timu zingine ni kwamba Mamelodi, Petro Atletico, National Al Ahly pamoja hizo timu tatu ndio zina uwezekano wa kukutana na wekundu wa Msimbazi kuna hatua ya robo finali, lakini kwa upande wa Young Africans, Mamelodi pia Petro Atletico de Luanda pamoja na ASEC Mimosa, mmoja wapo lazima atakutana na Young Africans katika hatua ya robo finali. Mimi ni Karibu Mashaka, Bito Misana alikuwa mchambuzi wangu hapa. Nikukumbushe endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.